Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, hii ni Bdazzo Media, ila ya make sure that umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo ameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia. Yes, leo nimekuletea list of course ya wasanii waliofanya poa katika mtandao wa YouTube, yani mwaka 2021. Nadhani this time Mwenyezi Mungu amebless, tumeingia 2022. Nadhani unanisikia muda huu una furaha ya kutosha baada ya kuona mwaka 2022 kwa mara nyingine tena, tuseme asante sana Mwenyezi Mungu. Yes, twende kwenye point ya msingi hapo umenifanya niingie katika microphone on MIC muda huu. Sasa taarifa kubwa, nimekuandalia listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika mtandao wa YouTube mwaka 2021. Yes, msanii wa kwanza ambaye amefanya poa ni mtu mzima Diamond Platnumz aka Simba Mondi Bin Laden. Yeye kwenye mtandao wa YouTube amefikisha jumla ya viewers, yani total viewers milioni 456. Yes, ni msanii namba moja Tanzania ambaye ameongoza kwa watazamaji wengi zaidi. Namba mbili, mtu mzima Vanny Boy Baba Paula, anamzungumzia Rayvvany, yeye ana jumla ya watazamaji milioni 267. Yes, namba mbili ni Rayvvany, na namba tatu ni Harmonize ana jumla ya watazamaji milioni 194. Yes, tumeona Harmonize ameng'ang'ania katika ile tatu bora ya wasanii bora ambao wanafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Na namba 4 mwanadada Zuchu ana jumla ya watazamaji milioni 185 katika mtandao wa YouTube. Na aliyefunga dimba ni Mbosso Khan, yeye ana jumla ya viewers au watazamaji milioni 170. Yes, hiyo ni listi ya mastaa kutokea hapa nyumbani Tanzania, na wengi sana ni ukiangalia wote ni wanamziki wa Bongo Flava. Tunaona hip hop design fulani kama imepigwa gap, hatujajua shida nini, lakini all in all tunawapongeza of course kwa kufanya vizuri. Ukiangalia mtu mzima Diamond Platnumz katika Africa Sub-Sahara Trade ni msanii namba moja. Ninazungumzia nchi kama Nigeria, South Africa, nchi za ukanda wa jangwa la Sahara, Diamond anaongoza kwa subscribers na kwa pia kwa viewers. So ni msanii ambaye anatuwakilisha vizuri katika industry ya Bongo Flava kutoka hapa nyumbani 255, naizungumzia Tanzania. Nini maoni yako? Drop comment hapa chini, si tutapita maoni yako na pia tutayasoma na tutayafanyia kazi. Pia tuwape big up wasanii wetu kwa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mimi ndo presenter Bdazzo. Yes, nyuma ya kamera kwenye microphone yuko mtu mzima Johnny Bravo. Yes, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Pia usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media, kwani taarifa zote zinapotoka huwa tunakusogezea karibu muda huo huo. Thank you sana kwa sehemu yako. Happy New Year, naweza nikasema bye bye.